Tuliposikia filimbi ile, kukawa kuna ukimya wa muda kidogo, kisha tukasikia filimbi ya pili, na ghafla zikaanza kupigwa filimbi mbalimbali za vikundi mbalimbali ambavyo vimekaa katika maeneo mbalimbali ya magereza, akiwemo kiongozi wa magereza aliyekuwa anatulinda sisi katika eneo la shamba, naye alipiga filimbi. Na magereza inapopigwa filimbi kwamba kuna swala la hatari, basi askari wote wa magereza wanakimbilia katika mipaka ya gereza, ikiwemo lango kuu la kuingia katika magereza ile. Hadi kipindi kile sikujua kwamba wanaopigiwa filimbi kwenye geti kuu la magereza ni viongozi, tena wamama, wakiwemo wamama wa chama chetu. Lakini baadaye tulifunga operation ya shamba, tukarudi katika lango kuu la kuingia ndani ya jela, na baada ya hapo ndo nikapata taarifa kwamba viongozi wetu wameshambuliwa na askari wa jeshi la magereza. Iwavyo vyovyote, ndugu waandishi wa habari, iwavyo vyovyote, matumizi ya nguvu za ziada, matumizi ya nguvu za ziada za kupiga, kutesa na kujeruhi wanawake haviwezi kukubalika mbele ya jumuiya yoyote katika dunia hii, bila kujali ni sheria gani zinazungumzwa, bila kujali ni mazingira gani tendo hili limetokea. Kwamba mnapiga kwa kunuia, wanapiga kwa lengo la kudhalilisha, wanavunja mbunge mkono, tena wakisema sasa na hao waliowachangia wakakuchangie mkono. Wabunge wanamiminiwa maji, wanaoshwa kwenye tope. Mkuu wa gereza yupo, wakuu wa magereza wapo, viongozi wa magereza wapo, na wanashadidia unyama huo kufanyika kwa wabunge wanawake. Hilo tendo tunalilaani kwa nguvu zetu zote. Wabunge hawa wanaosemekana walivamia gereza hawakuwa hata na fimbo. Wanapigwa na wanaume wenye silaha na mabomu, silaha na risasi zinapigwa angani. Mimi nikiwa jela kule zimepigwa risasi, nikiwa shambani zimepigwa risasi zaidi ya 13 za moto. Wanapambana na Halima Mdee, wanapambana na Esther Bulaya, wanapambana na Jessica Kishoa. Hawa ni wamama. Hata katika sheria za magereza wanaoruhusiwa kushughulika na wanawake ni wanawake tu. Lakini hapa wanaume wenye vifua, wenye silaha wengi zaidi ya 50 wanamshughulikia Halima, wameweka mtu kati. Mheshimiwa Boni huyu hapa alikuwa mmoja wapo ya wahanga walioshambuliwa. Na Boni huyu anaweza akawa na testimony, ukweli wa mambo yaliyofanyika, make naye alipigwa, kuliko mambo sasa ambaye amehadithiwa. Shambulio lile lilikuwa la makusudi. Eti wabunge kina Bulaya na kina Jessica Kishoa na Halima wamekwenda kumchania shati askari magereza. Alafu chimbuko la ubishano uliokuwepo kwenye geti ni nini? Viongozi wetu wamekuja kunipokea wakijua mwenyekiti ameshamaliza taratibu za kulipiwa faini na mwenyekiti anastahili kutoka. Kama wasingependa mwenyekiti apokelewe, wasingemuingiza mwenyekiti jela. Sasa kama mmemuingiza mwenyekiti jela, mimi ni mwenyekiti wa watu na watu wengi. Kutegemea nitatoka mwenyewe bila kupokelewa haiwezekani. Na ndugu waandishi wa habari wote ni mashuhuda. Hivi wenzetu hawa walioko serikalini hawaoni namna ambavyo huyu mheshimiwa wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na yule kijana wao Humphrey Polepole walivyogeuza magereza kwenda mahali pa kufanya utani.
Humphrey Polepole anaingia na misafara yote na waandishi wa habari na kamera zote mpaka ndani ya jela. Anaingia mpaka ofisini kwa mkuu wa jela Wambura, na misafara imepaki nje ya magari ya serikali na magari ya chama chao. Lakini viongozi waandamizi wa Chadema siku zote wanaambiwa wapaki magari yao nje kabisa ya geti kubwa.